Tuna watu wazuri sana katika nchi hii katika mawazo mema ya kufanya biashara. Na hapa nimpongeze mpinzani wangu Mohamed Dewji ambaye tumesikia ameteuliwa na rais wa South Africa kuwa ni mmoja kati ya watu ambao watamshauri. Sasa kama tuna mtu kama yule ndani ya Tanzania ambaye wenzetu wanamuona, sisi tunawatumiaje watu kama hawa? Na ndipo ninapoomba na naiomba serikali na napendekeza kwamba ni wakati umefika sasa serikali kaunda angalau timu ya wataalam pamoja na wafanyabiashara mashuhuri akiwemo watu kama Mohamed Dewji, watueleze ni tufanyeje ili tuweze tukafanikiwa zaidi katika swala zima la uwekezaji katika nchi yetu. Tuangalie tusemeni kweli, kamati ya bajeti inazungumzia kwamba haijaridhika kuona kwamba Tanzania ni nchi ambayo si nyepesi ya kufanya biashara, na wakatoa numbers wakasema tuko 141, na hata mpango ule unaomalizika sasa ulikuwa unajitahidi kuifanya Tanzania iwe ndani ya nchi 100 katika wepesi wa kufanya biashara, lakini hatukufika huko. Ni vikwazo gani vilivyosababisha Tanzania isiweze ikaingia katika zile nchi 100 zenye wepesi wa kufanya biashara? Na hapa serikali itakavyokuja, Mheshimiwa Mwigulu atueleze ni vitu gani ambavyo watavifanya kuhakikisha Tanzania inakuwa ni moja kati ya nchi ambayo ni easy to do business, ili wawekezaji waweze kuvutika na wakaja, kwa sababu bila wawekezaji ukweli ni kwamba tutapata maendeleo lakini yatachelewa, na tusingependa kuchelewa. Mkumbuke rais wetu marehemu aliyepita Magufuli aliisababisha Tanzania kwa haraka zaidi kuingia katika uchumi wa wakati, uchumi wa chini wa kati, miaka mingapi? Mitano kabla. Ninaamini kabisa Mheshimiwa Suluhu Hassan atatusogeza mbele zaidi ya pale ambapo Mheshimiwa Magufuli ameacha, kama mipango hii mizuri ambayo imewekwa itaweza kutekelezwa na serikali. Mwisho, Mheshimiwa, ningependa nizungumzie kuhusu ahadi za viongozi wetu wakuu. Wananchi wana imani sana na serikali, wana imani sana na viongozi wao wakuu. Leo hii wabunge tumekuwa tukilalamika sana. Tunazungumzia barabara za miaka 3, 4, 5 ambayo Mheshimiwa Rais alitoa ahadi. Sasa tusiende mahala tukafikia kwamba viongozi wetu wakitoa ahadi wananchi wa kawaida waseme ah, haya ni kama yale yaliyopita. Lazima tuiangalie. Na Mheshimiwa Mwigulu, ndugu yangu, mimi nakupenda sana. Unajua kwa kuwa nakupenda sana, ningependa nione safari hii tunabadilisha mwelekeo. Viongozi wakuu wakitoa ahadi zao, wasaidizi wake wawe ni hodari wa kuzipokea na kuzifanyia kazi. Hatutataka tuje tena tuje tuone kwamba tukumbushie miaka 3 iliyopita. Na Mheshimiwa Rais kama anayasikia haya, nitaomba awapeni sapoti ya kutosha mawaziri wake katika swala kama hili. Mheshimiwa Naibu Spika, nimemaliza na nilisema naunga mkono hoja hii. Asante sana.